Shule ya msingi Chigongwe ambayo ipo zaidi ya kilomita 4 kutoka hapa, na wengine wachache wanapata huduma katika shule ya msingi Ng'ambala ambayo ni zaidi ya kilomita 3 kutoka hapa. Chimbuko la mradi wetu. Wananchi wa mtaa wa Mkombola baada ya kupata adha ya umbali kwa watoto wao kwenda kusoma, vile vile wananchi hawa kutambua azma ya serikali ya kuwa na shule ya msingi kwenye kila mtaa, waliamua kuanza kujenga vyumba vya madarasa viwili pamoja na ofisi ya walimu kwa nguvu zao wenyewe, na baadaye wadau wa maendeleo walioko kwenye mtaa walitoa mchango kwa ajili ya kuunga juhudi zao. Yote hii ni kuondoa changamoto walizokuwa nazo wanazipata wanafunzi, ambazo changamoto hizo ni kwa ajili ya umbali mrefu, hasa kipindi cha mvua, hali iliyopelekea wanafunzi wengi kutokwenda shule. Wananchi walijitahidi na ujenzi huu mpaka walipofikia hatua ya boma, hapo walikwama. Halmashauri mwaka 2019 kwa kupitia mapato yake ya ndani iliunga mkono juhudi za wananchi kwa kuwapatia fedha kiasi cha shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo. Vile vile mwaka 2023 halmashauri ilitoa kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya umaliziaji. Pia baadaye ikatoa kiasi cha shilingi milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo. Hatua hii itawezesha baadhi ya wanafunzi wa mtaa Mkombola kupata huduma za elimu karibu na maeneo yao wanayoishi mara tu pale shule itakapofunguliwa. Faida za mradi au faida za shule hii pale tu itakapofunguliwa. Shule hii itakapoanza itasaidia jumla ya wanafunzi takriban 100 kupata huduma zifuatazo. Kwanza, kuwapunguzia umbali mrefu wa kupata huduma ya elimu. Vile vile kupunguza kwa kiasi kikubwa swala zima la utoro, maana katika shule hizi wanazoenda kiasi kikubwa cha wanafunzi watoro na wanatokea katika mtaa huu. Vile vile kupunguza changamoto ya kutokujua na kusoma na kuandika ambayo ni changamoto inayowakabili wananchi wengi wa mtaa huu. Vile vile kuongezeka kwa ufaulu hasa wa darasa la 4.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu yetu, kwanza mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Kwanza kuona umuhimu wa kuja kuitembelea Chigongwe. Lakini nimemwona yuko afisa ardhi hapa na maafisa mbalimbali, kamati ya ulinzi na usalama, nimemwona afisa tarafa, lakini pia ninao viongozi mbalimbali ambao nimepatana nao, mwenyekiti wa mtaa wa Chigongwe naye aliona aungane na sisi, lakini pamoja na viongozi wetu wa chama tuko nao hapa. Mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Lakini kitu ambacho nikiseme, shule hii kama tulivyosema kilomita 4, yani kutoka hapa tulipo. Yani hapa tuko katikati, huku chini tukishuka tena ni sawa na umbali ulikotoka kule Chigongwe. Kwa hiyo hapa tumeiweka katikati tukiwa na maana watu wote waweze kupata huduma. Hii shule tuliitenga ni muda mrefu tangu tulipata hili eneo. Mimi wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa kijiji, ndio tulikuja tukalipima hili eneo na tukawa tumelipata. Lakini nishukuru kwa juhudi zako ambazo umekuwa ukizifanya. Umetusaidia mengi, hasa kwenye baraza pale tunapokuwa tumekutana, vitu vingi huwa unavizungumza. Kwa hiyo wananchi wa Mkombola kiu yao ilikuwa ni kuona watoto wanasoma. Ni kweli kwenye kata ya Chigongwe tuna mitaa minne, lakini moja ya mitaa ambayo imekosa kabisa fursa ya elimu ni mtaa wa Mkombola. Wanafunzi umbali mrefu, mtoto anapotoka hapa kwenda shuleni kule anaweza kaenda siku 3 au wiki na mwingine akakata tamaa asiende. Lakini shule hii itasababisha watoto waweze kupata elimu. Kwa hiyo tuendelee kukuomba mkuu wa wilaya, tusaidie walau tupige hatua. Sisi wengine tutakuwa tunapiga maneno pale kwa mkurugenzi, lakini bahati nzuri tunapopiga maneno na wewe unakuwepo pale. Sasa ukishasema kwamba kweli huyu anachosema ni cha kweli, kwa sababu nimeona na mazingira yale nayaona, inawezekana ikatupa nguvu angalau tukaweza kukumbukwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa ujio wenu. Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Choo kwa mujibu wa fundi anasema kwamba ndani ya siku 3 atakuwa kesha kabisa. Nafikiri utakwenda kukiona, lakini maeneo mengine yako tayari. Baadhi ya mapungufu ambayo yapo, nadhani na sisi tupo, tutaendelea kushirikiana ili kufikia kabla ya tarehe 8 kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ni kuhakikishe pamoja na walimu ambao tumepewa hapa wako wawili, kwa kuanzia mimi naona kama wanatutosha. Ila tu ni swala la miundombinu na vitu vingine, hivyo nitaomba mkuu wa wilaya tuviangalie kwa jicho la karibu. Asante sana.